Bwana Mulee, what is equinox?
It is equinox.
Umejibu kama jamaa wa Jericho.
Yes. Sasa unaniuliza equinox ni si ni equinox.
Jeri ndio mtaa.
Islando. Was I right when I told you ni equinox?
Okay, wewe you are right, ilikuwa equinox, lakini haujui equinox ni nini. Wewe ndio wale unapewa dawa unasema mimi niliambiwa ni meza tu malaria queen, na hujui hiyo malaria queen ni nini, unaelewa?
Gidi, you have a nice shirt.
Bure kabisa.
Anyway, wacha tuendelee sasa. Kuna huyu mwanadada kutoka Uganda ambaye ni Supreme Court Judge kule Uganda na pia alikuwa anafanyia UN. Sasa yeye alialika mwanadada kutoka Uganda akampatia kazi pale kwake kama maid, lakini alikuwa hamlipi. Sasa yeye anakaa na yeye, unajua tu tumezoea mambo kama hiyo, unapewa chakula nini. Sasa
Unaleta hata mtoto wa dadako ama mtoto wa ndugu yako kuishi na yeye.
Exactly.
Anakufanyia kazi pale, haumlipi, lakini ni kama unamlea.
Exactly.
Ehe.
Sasa unajua kule UK, Ulaya ni Ulaya, si hapa Afrika.
Sheria ni tofauti.
Sheria ni tofauti. Walichunguza huu judge akasema yuko na immunity, diplomatic immunity. Lakini pia ni judge katika UN. Do you know UN kesi ilipofika kwake wametoa hiyo immunity, kwa hivyo amehukumiwa, atakuwa akiletwa mahakamani May 20 ndo May tarehe 2 ndo atakuwa hukumu yake, kwa sababu wanasema huyu mwanadada amemfanya, wanaita modern slavery. Wewe unamfanya mtu anafanyia kazi lakini umlipi. Na sheria za UK zinasema anafaa kumlipa per hour £12, which is around 2000 per hour. Kwa hivyo hii masaa yote unajua itakuwa ikiorodheshwa. She has stayed there for how long, waorodheshe aweze kufainiwa pale, lakini already immunity yake imeondolewa. Kwa hivyo atafikishwa mahakamani. Na nafikiri itakuwa ni funzo kwa watu wengi ambao wanafikiri kwamba wakiishi hapa Afrika na sheria zao. Unajua hapa sheria mtu minister anaweza hata mtu kutoka kwa village yake akakufanyia kazi na umlipi, lakini kwa sababu wewe ni waziri unapata kwamba uko na hiyo immunity. Don't take advantage of people. Kwa hivyo huyu amehukumiwa.
Nakubaliana na wewe Bwana Mulee, lakini si ati kwamba ni mambo ya sheria tu, lakini mambo ya utu pia.
Yes.
Kwa mfano hapa nchini Kenya unapata kwamba watu wengi, unapata kwamba Kiafrika tumezoea kwamba waweza kuchukua mtoto wa dadako ama mtoto wa ndugu yako ama hata labda mtu yote ambaye labda hajiwezi, unamleta ili kuishi na yeye, na wakati unaishi na yeye kuna kazi ambazo unamfanyisha pale.
Yes.
Anafanya kazi kama ya kuosha, ya kushughulikia nyumba na mambo kama hayo. Kiafrika tunaichukulia kama jambo la